Francis Nyambura KAHATA kuachana na klabu ya Simba, klabu ambayo ameitumikia kwa muda wa misimu miwili mfululizo. Tukumbuke msimu uliopita, msimu wa mwaka 2019-2020 alifanikiwa kuchukua kombe la shirikisho pamoja na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kombe la ligi kuu Tanzania bara liliwapa nafasi Simba kushiriki katika michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu wa mwaka 2020-2021 Simba walifanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walitolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa jumla ya magoli 4-3, na safari ya Simba katika michuano ya kimataifa ikawa imeishia hapo. Kumbuke katika hatua ya mtoano Simba walikutana na FC Platinum ya Zimbabwe na Simba wakafanikiwa kuitoa FC Platinum na wakaingia moja kwa moja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika mchezo wa awali ambao ulichezwa kule Zimbabwe, FC Platinum walishinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Perfect Chikwende. Kiwango kikubwa cha Perfect Chikwende kiliwasababisha Simba wamlete katika klabu yao, kitu ambacho kilipelekea jina la Perfect Chikwende kuorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watashiriki katika michuano ya ndani peke yake. Nazungumzia kombe la shirikisho, kombe ambalo Simba mpaka sasa hivi wako katika hatua ya nusu fainali. Pia nazungumzia kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe ambalo mpaka sasa hivi Simba wao wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wao, na kama wakitetea ubingwa wao basi watakuwa wamechukua ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Jina la Francis Nyambura KAHATA lenyewe likapelekwa katika orodha ya wachezaji ambao watashiriki katika michuano ya nje. Nazungumzia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba baada ya kutolewa katika hatua ya robo fainali na Kaizer Chiefs, basi huduma ya Francis Nyambura KAHATA kwa msimu huu ikawa imeishia pale, kwa sababu hana uwezo kwa mujibu wa kanuni kwamba hawezi akashiriki katika michuano ya ndani kwa sababu jina lake halipo kwenye orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanashiriki katika michuano ya ndani. Kwa hiyo moja kwa moja kwa msimu huu na Simba hawana uwezo tena wa kuendelea kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo huduma yake katika klabu ya Simba ikawa imeishia pale. Imeripotiwa kwamba mchezaji huyo raia wa Kenya ameripotiwa kujiunga na klabu ya El Merreikh. Kumbuke El Merreikh walikuwa katika kundi moja na Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kundi ambalo Simba waliongoza na El Merreikh wakashika nafasi ya mwisho. Na tukumbuke katika mechi ambazo ziliwakutanisha Simba na El Merreikh, mechi ya kwanza ambayo ilichezwa kule nchini Sudani walitoka suluhu, na mechi ambayo ilichezwa hapa Dar es Salaam Simba walifanikiwa kushinda na kujinyakulia pointi 3. Kwa hiyo rasmi Francis Nyambura KAHATA anaelekea nchini Sudani. Hii ni habari mbaya sana kwa wapenzi wa Yanga ambao walitamani kuiona huduma ya Francis Nyambura KAHATA katika klabu yao ili na wao msimu ujao waweze kupambana na Simba. Tukumbuke Simba mpaka sasa hivi wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mara 3 mfululizo, na hii kama wakichukua msimu huu basi watakuwa wamechukua mara 4 mfululizo. Swali kubwa ambalo linabaki kwa Yanga ni wao watawaruhusu Simba kuchukua mara 5 mfululizo msimu ujao. Hii itakuwa fedhea kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Ndio maana viongozi wa klabu ya Yanga wanapambana sana kwa ajili ya kuijenga timu ili wasitishe ufalme wa Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Kabla hajasajiliwa na Simba, Francis Nyambura KAHATA alikuwa mchezaji wa Gor Mahia ya nchini Kenya. Sisi kama SNS Sports tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake ya soka nchini Sudani, na tunajivunia sana huduma yake bora ambayo aliitoa hapa nchini akiwa na klabu ya Simba.